Kam mara yajibu lhaju fi lumr? Kam mara yajibu lhaju fi lumr, ni mara ngapi ni lazima mtu kuhiji kwenye umri? Ni mara ngapi mtu analazimika kuhiji kwenye umri? Yajibu lhaju maratan wahidatan fi lumri, mara moja tu. Ukishaishi mara moja, ukishahiji mara moja, ukishahiji mara moja inatosha. Kama zada fahuwa tatawu, ukizidisha hapo inakuwa ni sunna. Ukizidisha hapo inakuwa ni sunna. Ukishahiji tu mara moja inatosha. Ukirudi tena kuhiji mara tena inakuwa ni sunna. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, hadithi Abu Huraira anasema alitutolea khutba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi watu, Allah tabaraka wataala amekulazimisheni muhiji, hijini. Jamaa mmoja akamwambia Mtume, kila mwaka. Mtume akakaa kimya. Jamaa akamrudilia mara pili, kila mwaka. Mtume akakaa kimya. Akamrudilia mara tatu, ni kila mwaka. Mtume akakaa kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akamwambia, lau qultu naam, ningesema ndiyo, ingelazimika kila hiji, kila mwaka muhiji na hamngeweza. Wallahi ilikuwa ni ngumu kweli. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa watu wenye wako pale pale mamlaka Saudia hawangeweza, vipi kwa wenye tuko mbali? Kwa hiyo Uislamu ni dini nyepesi, unatakikana kwenye umri mara moja. Na hii watu wa usuli wanasema Mtume mpaka kumnyamazia ni kwa sababu kwanza maneno yanaeleweka. Allah amekufaradhishieni muhiji hijini, yanaeleweka kama ni mara moja, kwa sababu ingekuwa ni zaidi ya mara moja Mtume angewaambia. Kwa hiyo hiyo ni dalili pia kuonyesha kwamba watu ambao wako na kusikia mawaidha wako watu tofauti. Kuna watu wanaelewa haraka na kuna watu hawaelewi haraka. Kuna wakati wanasema kitu kinaeleweka na watu wote, lakini kuna wengine kinawapiga chini. Kwa hiyo usiwi unasirika unapoulizwa swali, usiwi na panic unapoulizwa maswali. Sasa watu wanakuwa wajinga wajinga waelewi, swali gani ile? Kuna watu wanaona wanakasirika kwenye maswali mashehe. Hapa Mtume swalla salam aliona huyu jamaa anauliza swali kama hili ambalo liko wazi, akamkalia tu kimya. Na sababu nyingine Mtume anaogopa isije kuwa wajibu, na Mtume anapendelea umati wake mambo mepesi wayaweze waingie peponi. Walillahi alhamd. Sawa, pointi itakuwa ya mwisho kwa leo. Na tafadhali, ah, tunaweza kuongeza pointi ya sawa, hiyo ni ya mwisho inshallah.